Ni afueni kwa jeshi la polisi nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya makachero nchini humo kuwakamata raia wa Afrika Kusini. Wa kwanza ni Thabo Bester maarufu kwa jina la mbakaji wa Facebook na mpenzi wake Daktari Nandipha Magudumana pamoja na Zakaria Alberto. Inadaiwa watatu hao wamekamatwa Arusha, japo taarifa rasmi ya polisi haijasema eneo walilokamatiwa. Kwa upande mwingine, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi David Misime amesema taratibu za mawasiliano ya kisheria ya ndani na ya kimataifa zinaendelea kukamilishwa. Ikumbukwe ya kuwa Thabo amekuwa akisakwa na maafisa wa Afrika Kusini akikabiliwa na kosa la kugushi kuwa amefariki alipokuwa gerezani na kutoroka, kisha baadaye ikabainika kuwa hajafariki, kitendo ambacho kilishangaza nchi nzima. Mamlaka ya Afrika Kusini iliamini ya kuwa Thabo Bester alifariki baada ya kujichoma moto katika gereza la jijini Bloemfontein mwaka wa 2022, lakini baadaye ilibainika kuwa mwili uliodaiwa ni wa Thabo haukuwa wake, ambapo mwanzoni mwa mwezi huu polisi ya Afrika Kusini walianzisha msako mkali wa kumtafuta bwana huyu. Thabo Bester alidaiwa kuwarubuni waathiriwa kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook kisha kuwabaka na kuwaibia, ambapo mwaka wa 2012 alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la ubakaji, wizi na mauaji. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube ni angalau upate taarifa zaidi. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa habari 254.